Hawa hivi hata hizi sheria hizi hawakuziona, huu utaratibu hawaujui. Unakuta jambo liliamua liwa kwa nia ya kumkomoa mtu na pengine ili aondoke kwenye hiyo taasisi. Washiriki wakubwa wa kutengeneza architecture wa hayo nyinyi, lakini mnatumika na hao wenye malengo yao, lakini architecture nyinyi. Msishiriki hilo, waambieni hapana wakubwa, mkuu hapana, kwenye hili sheria inasema hivi, inasema hivi, inasema hivi. Aikwambia na kuondoa, ondoa, ondoka, sawa. Njoo umeshika mikono kichwani, mwambie mimi kule nimefukuzwa, katibu mkuu anakupangia sehemu nyingine, au anamtoa yeye. Iko taasisi moja, kila unayempeleka pale akifika siku mbili tatu anaanza kuomba kuhama. Yaani kila unayempeleka anaomba kuhama, kwa sababu akifika pale there is no welcoming, milango imefungwa, kila mahali wamejifungia, na kuna vitu vidogo vidogo vinakaimu pale, alafu aliyekwenda akawa senior. Akiwa senior hapati hata mahali. Maana mtu akiwa senior kwa mujibu wa mfumo wetu wa nini, PEPMIS, si ndio? Sasa anaripoti kwa nani? Tayari mfumo umegoma toka day one. Nani ataripoti kwa nani? Kwa hiyo mifumo hii imekuja kutoa ubinafsi huo, imekuja kutoa utashi binafsi. Mifumo hii tuienzi na tuitunze kwa sababu inaleta solution. Kwa sababu binadamu tumekuwa so selfish, wacha tudhibitiwe sana mifumo. Kwa hiyo artificial intelligence will come in place whether we like or not, kwa sababu binadamu hawaaminiki tena. Watamdili mtu hapo, watahakikisha hapokeleki na majukumu hapewi. Mimi nataka niwaambie katibu mkuu, serikalini humu unaweza kute tuna watumishi wa umma zaidi ya 600,000. Mimi naamini kuna 100,000 wako redundant, hawapewi majukumu yao, hawafanyi. Nasema uongo? Wanaheng, yani amefika pale anaambia msimpe huyu majukumu. Unaposema mtu asipewe majukumu, wewe ndio afisa utumishi na kazi yako ni kuhakikisha kwamba unaangalia utendaji wa kazi. Mpaka tumeweka na mifumo. Maana yake unapata hasara kwa sababu yule analipwa mshahara wake kama kawaida, lakini wewe humpi majukumu ya kufanya na unaona umemkomoa. Na yako majukumu ya maafisa utumishi, mtumishi ameripoti, nyinyi mna kada sijui ya nini na nini na nini, akija pale ametoka kule, mnatakiwa mdesign na kumfit in, kwa sababu amekuja na barua, na bahati mbaya barua ya katibu mkuu haijaeleza amepewa nafasi gani. Hivi mnataka tuwapangie kabisa huyu apewe cheo fulani? Sasa nyinyi mmesomea nini? Nyinyi ndio wenye yule muundo wa taasisi yako. Akija pale umeletewa rasilimali mtu, wewe ndio unatakiwa umplace na umtumie, na wewe ndio mwenye jukumu la kuwasiliana na katibu mkuu utumishi. Baada ya kusema mimi hapa kwa muundo wangu hapa wala sioni pa kuweka, rudi huko huko. Eti unajiona umefanya kazi, ukirudi unaambia na mume wako au mke wako, mimi leo nimefanya kazi nimechoka. Ipi? Wewe umeletewa mtu aje afanye kazi, wewe unaambia rudi kwa katibu mkuu. Sasa rudi kwa katibu mkuu akafanya, wakati wewe una kazi na umeletewa. Katibu mkuu hajui kwamba amekuletea uchumi na wewe pale una mtu wa mipango. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaiangusha hii nchi kwa sababu watumishi wa umma hawapewi kazi inavyopaswa na wakafanya kazi na kupimwa kwa kazi zao, na wanaotakiwa kusimamia hayo ndio nyinyi. Wale wengine masio wale wana mambo mengi, huku juu kuna libodi pale ile na nini kuna nini, lakini washauri wao ndio wenyewe. Msipofanya kazi vizuri, mnaiangusha nchi kabisa, mnaiangusha nchi. Unyanyasaji wa kijinsia, tunapata vilio vya kutosha. Unaona tu binti amekuja hasemi, hata mmuuliza, na kuna viapo kwenye utumishi wa umma, kumbe amenyanyaswa vibaya sana. Maana kuna majitu mengine bwana hayajuagi sijui hata kutongoza. Yaani unashindaje kutongoza mpaka uanze kulazimishwa kutumia cheo lako? Yaani cheo chako kinahusika nini kwenye mapenzi?
Eti mtu asipo comply hana privilege anayopata. Tunaua nchi kwa vitu vya kijinga. Hapo unakuta hilo ni CEO lenyewe au lijitu lilo kubwa kubwa hapo libosi likuwa kitengo si na nani na nani, ndio linajifanya lenyewe jitu zalendo kweli. Tuwe kweli. Unyanyasaji wa kijinsia is another problem. Let's speak out now. Hii tujue namna ya kusolve. Nyinyi wanawake mliofikia mpaka vyeo hivi hakuna ambaye akupitia manyanyaso. Kweli sio kweli? Nasema uongo? Shout on me. If it's true, please shout. Kwa hiyo nasema yasimamieni hayo, na sio sawa, na yanatokea. Na lenyewe hili tunaliona ni tatizo, lazima tulishughulikie. Ucheleweshaji wa haki stahiki za kiutumishi ni tatizo jingine kubwa ambalo linaambatana na upendeleo. Kwa hiyo hili na lenyewe mliangalie. Ndugu washiriki, katika utumishi wa umma, utumishi wa umma unapaswa kuendeshwa kwa mujibu wa sheria, katiba, sheria, kanuni na taratibu, na pale inapobidi mila na desturi. Siku za hivi karibuni kuna changamoto imejitokeza ambayo sio ya kawaida, na hii nimeisema ya waajiri kuchagua aina ya watu wanaotaka kufanya nao kazi. Sasa mimi nasema katibu mkuu anajua wakati mwingine ampeleke nani pale kwa sababu ya kitu gani, lakini kuna watu wanakataa, na hivyo kutafuta wanaowajua wao, na wakija wanatakiwa kuitumia ofisi hii hii. Kwa hiyo katibu mkuu, hata hao wanaowajua wao ni wewe ndio unaowaruhusu. Mimi nakuomba uwakatalie, utakaowapeleka wewe ndio wabaki. Tena ukiona wale ambao wamekaa nao wanajifanya washikaji sana, hao ndio waondoe, kama ulivyofanya taasisi fulani juzi juzi hapa. Na mtu fulani akaanza kulalamika, kwani hakuna Watanzania wengine? Wewe unataka hawa tu, wana nini? Miaka 10 na kitu wako hapo. Sisi tunakutoa hawa tunawapeleka kwingine, wewe tunakuletea wengine. Tatizo liko wapi? Maana kuna wengine wamekaa kwenye taasisi mpaka zimekuwa kama za baba zao. Na ukienda pale wanakwambia, so wamekuja tu wataondoka. Kuja tu wataondoka. Wenyewe vyuma vimetulia pale, viko pale vyuma.